Mgombea wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris amefanya kampeni yake katika jimbo la Michigan, huku mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump akiwa katika majimbo matatu ya maamuzi upande wa mashariki. Wagombea wote wawili wanakabiliwa na kinyang'anyiro kikali katika majimbo saba muhimu, huku uchaguzi wa maoni ukiashiria mashaka juu ya matokeo. Harris anaelekeza nguvu kwenye mji muhimu wa East Lansing katikati mwa mashaka kutoka kwa Wamarekani wenye asili ya Kiarabu wanaochukizwa na msimamo wake kuhusu vita vya Gaza. Trump hivi karibuni alitembelea mji wa Dearborn akiahidi kumaliza vita vya Mashariki ya Kati. Vituo vyake vya kampeni vinahusisha Lititz, Pennsylvania, Kingston, North Carolina na Macon na Georgia, akilenga wapiga kura wa vijijini.
I have this piece of glass here.
Katika siku zao za mwisho wa kampeni, Harris anasisitiza kupunguza gharama za maisha na kukosoa siasa za mgawanyiko za Trump. Trump kwa upande wake anamlaumu Harris kwa mfumuko wa bei na masuala ya uhamiaji. Huku takriban watu milioni 75 wakiwa tayari wamepiga kura mapema, matokeo huenda yakachukua siku kadhaa kukamilishwa, hasa katika majimbo kama Pennsylvania. Kevin Sewe, Mwanzo TV.